Ambapo Amboni Plantation wakawapa Coatel. Coatel ambao walikuwa na karibu ekari 9,000 wakaingia makubaliano na halmashauri ya jiji, wakawapa jiji ekari zaidi ya 5,000, wao wakabaki na ekari 4,000. Wakasarenda hati yao. Hati yao ikawa separated sehemu mbili. Sehemu moja wakabaki nayo wao Coatel, na sehemu moja wakapewa halmashauri ya jiji. Ile sehemu iliyobaki halmashauri ya jiji, halmashauri ya jiji wakakiita chuo cha ardhi, chuo cha ardhi cha Morogoro, kikaja kikalifanyia urasimishaji, yani upangaji zile ekari 4,000, ikazipanga na kuzipima kwa kugawa eneo la viwanda na eneo la makazi. Na baada ya kuisha zoezi hilo tukapata mchoro ambao ukawa authorized na mamlaka husika za ardhi. Halmashauri ya jiji sasa ikaanza kuuza viwanja. Baada ya kuanza kuuza viwanja, mgogoro ndio ukaanzia hapo sasa. Na umeanza hapo kwa sababu kuna watu kama hawa walikuwa wanaishi humu ndani, wakasema haya ni mashamba yetu. Tukahoja ikawa unakuwaje na shamba kwenye eneo ambalo tayari lina lizi ya miaka 99? Unaona? Wao walikuwa wamekuja hapa wameajiriwa na kwenye mashamba ya mkonge, ama walikuja hapa wakawa wanaishi kwa ndugu zao, ama walikuja hapa kama vibarua, lakini hili eneo lilikuwa tayari lina mmiliki halali, na mmiliki halali ndio akawa tayari amelimilikishwa kwa halmashauri ya jiji. Kwa hiyo tukaunda tume ya Zuma ambayo Mruma alikuwa ndio katibu wa hiyo tume, na hiyo tume ilikuwa na ushirikishwaji wa kutosha, ilikuwa na watu wa serikali, lakini pia ilikuwa na wananchi wa maeneo haya. Tume ile ikafanya kazi kwa muda wa mwaka mzima. Baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima, tume ile ikaja na recommendation zake. Miongoni mwa recommendation ikaja kwamba waliokuwa wanaishi maeneo haya, halmashauri ya jiji iwaache kwa kuwapa viwanja katika maeneo yale yale ya wanayoishi, wapewe viwanja waendelee kuishi na nyumba zao ziwe accommodated. Na kwa wale ambao mashamba yao ama maeneo yao wameendeleza labda kuna mimea, iwapo kuna watu wanataka kupewa hayo maeneo au kuuziwa, wanatakiwa halmashauri ya jiji iwafidie maendeleo yao. Kwa hiyo hayo ndio makubaliano
Halmashauri ya jiji hapa kwenye eneo hili, yani kwenye lile eneo la ekari 5,000 ambalo sasa Coatel wana ekari 9,000, wamegawa 5,000 zimebaki kwenu, 4,000 wamechukua wao.
wao.
Zile 5,000 walizochukua wao, jiji wamepanga kufanya nini? Eneo la viwanda na eneo la makazi. Hili ni eneo la viwanda au eneo la makazi?
Ila makazi la makazi
Hili la makazi. Hawa wote walioingia hapa wapo kwenye eneo la makazi, lakini hawapo ndani ya utaratibu,
ndio hawapo ndani ya utaratibu,
hawana hati, hawana nini, hawana chochote, wamevamia, ni wavamizi.
hawana chochote, hawana chochote, ni wavamizi. Sasa mfano kama huyu utakuta kavamia jana na juzi, wale ni wa siku nyingi, na ukija kwenye ripoti ya tume tayari wale wamekuwa accommodated, kwamba madamu tumewakuta, pamoja na kwamba hawana haki ya kumiliki hapa, lakini tunaashumu kwamba walikuwa hapa muda mrefu na labda wao ni sehemu ya kulitunza eneo hili kiubinadamu na kuepuka unnecessary collision. Tukasema hawa tu accommodate kama Watanzania, kama watu wa Tanga, kama wakazi, ili waendelee kupewa stahiki zao.